Kanisa la Kianglikana eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alidokeza kuwa takriban maafisa wa polisi 2,000 wana tatizo la afya ya kiakili. Sasa maafisa hao wametengwa kutoka kwa kazi kwa kile wanachosema ni hatari kwa usalama wao na pia wenzao kazini. Kwa mujibu wa Mutyambai, haya yalijiri baada ya uchunguzi wa afya uliofanyiwa maafisa wa polisi.
We have now come up with a medical board for the police. We have subjected all the officers once again. And to our surprise, we have got a big number, almost 2,000 officers who are unfit to do the police work. I have now started processing this process. To remove somebody when you have given him a job is not easy. The government has its own procedures. If they have managed to sneak from my recruitment level, which and I told you I had to be very strict so that I can detect them at that level, I also follows, now I follows them again when they are working.
Lakini ni nini kinachosababisha idadi hiyo kuwa kubwa? Kulingana na Angela Nzilani ambaye ni mwanasaikolojia, anasema visa hivi vinasababishwa na hali ngumu ya maisha, malipo na mazingira duni miongoni mwa mengi.
Things that are quite obvious in the Kenyan police departments is that their living conditions are very harsh. They work in harsh conditions. They also live in harsh conditions, and their salaries are not, you know, they are not able to meet a good living standards with what they are remunerated. So I think as human beings, we must, of course, be aware that everyone needs basic needs. And when getting basic needs is a hard thing to achieve, then it causes stress. I think that is one of the things that would be causing this kind of unrest. So if maybe, I don't know, if I was asked to recommend, I would say that having resident coaches or counselors based at each base, each police station, or those places where they can access these people one-on-one, on one-on-one basis, that would be more effective.
Haya yalijiri siku chache baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kusema kwamba idadi inaendelea kuongezeka ya wale ambao wanaendelea kuathirika afya ya kiakili katika idara ya polisi, akidokeza kuwa serikali itaweka mikakati kabambe kukabiliana na hali hiyo katika idara ya polisi humu nchini. Catherine Wewa, Look Up TV.
Naam, shukran.